Habari za muda huu mtazamaji wa UTV, nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein na kwa mara nyingine tumekutana hapa katika Kidani tukizungumza yale yote ambayo yanamhusu mwanamke. Na leo katika Kidani tunaangalia, unajua katika maisha ya kawaida kuna mambo ambayo mwanamke akiyakosa kuna namna anakuwa hayuko sawa kiakili na hata kimaisha ya kawaida kwa jamii yote ambayo inamzunguka. Leo tunaangalia swala la mwanamke kukosa mtoto kwa maana ya ugumba ama tasa. Na hili limenipelekea baada ya kugundua kwamba kuna chama ambacho wanawake wagumba wamekianzisha, chama cha wanawake wagumba Tanzania. Nikaenda moja kwa moja kuwauliza kwa nini wao wameamua kuanzisha chama hiki, nini kiko nyuma yao, na hicho ndicho ambacho tutakuwa tukijadili hapa katika Kidani, bila kusahau suluhisho la mambo yote haya ni nini.
Mimi nikafikia hatua nikamuuliza, nikamwambia sisi tumefunga ndoa ya Kiislamu na ndoa ya Kiislamu ina taratibu zake. Tena tulifundishwa wote, wewe unajua kwa nini tunaishi hivi? Akaniambia mimi siwezi kupanda mbegu kwenye jiwe lisilo mchanga wala mbolea. Kwa hiyo siwezi kupoteza nguvu zangu kwa sababu hakuna nitakachovuna.
Tulikuwa na maisha yetu, lakini kuto kuzaa kwangu ikawa shida. Mume akaja akazaa nje, lakini nikaja nikaachwa kama mdudu.
Licha ya kwamba mwanamke ndiye anayenyoshewa kidole, lakini si yeye pekee anayeweza kuwa na tatizo. Tafiti zinaonyesha kwamba wanaume pia hupata tatizo hili hata kama ana uwezo wa kutimiza haki ya ndoa. Inakadiriwa kuwa matatizo ya wanawake huchangia theluthi moja ya ndoa zinazokosa watoto, na wanaume pia huchangia theluthi moja, na theluthi inayobaki huchangiwa na wote wawili.
Unakuta wanaume wengine wanakuta wanasema mimi nishapima, waliniambia tu kidogo tu zina shida ya wingi kidogo, lakini hilo ni tatizo. Ukilijua mapema lazima uharakishe, msaidiane na mke wako ili mpate ujauzito. Ukichelewa unapunguza muda wa mama. Mwaka mmoja kwa mama una maana kubwa kwenye uzazi.
Ugumba au utasa maana yake ni kuwa mwanamke ameshindwa kupata ujauzito baada ya mwanamume na mwanamke kushiriki katika kipindi cha mwaka mmoja au katika kipindi cha miezi 6 kama mwanamke ana umri wa miaka zaidi ya 35. Tafsiri hii pia hutumika kwa wanawake walioshindwa kutunza mimba hadi kuzaa kiumbe kikiwa hai.
Ili uweze kukuwa na doubt kwamba wagumba au nini, tuna group katika makundi makuu sana mawili. Ukiwa zaidi ya miaka, umri wako zaidi ya miaka kuanzia 35 34 kwenda juu, miezi 6. Yes, umekaa miezi 6 na mwenza wako hamjapata mimba, basi doubt kwamba mwingie kwenye IVF. Lakini chini pale basi mwaka mmoja. Na ule mwaka mmoja huko hivi au miezi 6 iko hivi, ni kwamba angalau kila wiki mara tatu mnakutana mara tatu consecutive kwa mwaka mzima hamjapata ujauzito, basi mnajiweka kwenye grupu ya kwanza ya hiyo infertility, kwamba nyinyi mnaweza kuwa na issue ya uzazi, tatizo la uzazi. Kwa hiyo mnaenda kwenye kliniki tofauti. Na haya masuala ya ugumba yako hivi, kuna yako katika makundi makuu mawili, kuna primary na secondary. Primary ni wale ambao walioana hawajawahi kupata ujauzito, wala mama hajawahi kuconceive, wala baba hajawahi kusema na mtoto popote, sawa. Sasa hao wanapokuwa hivyo tunawaita ni primary infertility, sawa. Lakini kuna wengine ambao ni secondary. Secondary wana mtoto wa kwanza, wametafuta wa pili, huu ni mwaka wa 6, mtoto anakuwa, huu ni mwaka wa 8, hawajawahi kupata mwingine. They have tried a lot lakini hawajawahi kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo tunaita primary secondary infertility. Au mama alishazaa watoto lakini sasa hivi anashindwa, sawa, hiyo ni secondary infertility. Yes, na ukiangalia rate kubwa sana secondary wako wengi sana. Yes. Nilikwambia mkikaa miaka 10 mliona kwenye miaka ya 25, maana yake wakati unakuja kuja IVF baada ya miaka 10 mkeo ana 35. Tukipima mayai yake yameshuka ubora. Tunaanza probability. Yaani probability ya mwanamke kupata mtoto kutumia mayai yake inapungua umri wake unavyoongezeka. Sawa? Kwa hiyo sasa aliyemchelewesha alikuwa labda ni baba, kwa sababu alikuwa anapima, anajaribu, hivyo hivyo tutaenda. Unaona sasa. Kwa hiyo tunawashauri jamii ni kwamba mume ukiona una tatizo lolote hata dogo, kiutaalamu lina maana, lakini ukiona compare na mama, mnaharakisha bora mkafanye procedure inayotakiwa ili mpate mtoto wenu kwa kutumia vyanzo vyenu, yani gameti za baba na gameti za baba na gameti za nani? Za mama. Sawa? Lakini pia kuna wanaume ambao unakuta yeye ana changamoto ya kupata mbegu ni nyingi sana, ila hapati watoto na mke hayuko vizuri. Hao ni wanaume ambao unakuwa wana genetic problems, yani zile DNA za gamete zinakuwa degenerated, yani zina degrade, zinakuwa na changamoto kidogo, vinasaba ndani ya kila sperm. Sperm ni nyingi, unaona ziko vizuri, lakini hawapati watoto. Sasa ni vinasaba vile, yani genetic material yanakuwa hayako, yameharibika, either kutegemeana na exposure material, smoking, watu na nini hivyo, alcohol, a lot of toxic material ambayo na accumulate inaathiri pia vinasaba ndani ya zile gamete material zako au mbegu zako, then zinaweza kuleta changamoto ya kwamba msipate watoto.
Tatizo hili linanipeleka moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya chama cha Wagumba Tanzania kilichoko maeneo ya Chang'ombe, Dar es Salaam, na kukutana na mwanzilishi wa chama hicho, Bi Shamila Mohamed.
Karibu. Karibu sana.
Sean, Zafa, za siku.
Marahaba, jambo. Salama za ukazi. Salama, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa mama, kilichonileta hapa ni kuzungumza na wewe kuhusiana na chama cha Wagumba.
Ndiyo.
Kwanza tujitambulishe, wewe ni nani na kwa nini uliamua kuanzisha chama cha Wagumba?
Jina langu Shamila Mohamed Makwenjula, na nimeanzisha chama cha Wagumba kwa sababu Wagumba wapo wengi sana, lakini hakuna taasisi yoyote ambayo inawaongelea Wagumba. Na Wagumba wana changamoto nyingi sana, lakini hakuna taasisi inayoongelea Wagumba. Hivyo basi nikaona ngoja nianzishe hiki chama ili kuwasaidie watu wote wenye jamii hii. Nikapata wazo hili nikawashirikisha wenzangu. Nilivyowashirikisha wenzangu tulianzisha kama kikundi. Tumesajili kikundi, tulivyosajili kikundi tulianza na watu kama 10. Baada ya mwitikio kuwa mwingi, basi tukaona ngoja tuanzishe chama kwa sababu hili jambo lipo kitaifa kabisa. Lakini hawa watu wamesahaulika. Hivyo basi tunaikumbusha serikali na taasisi mbalimbali kwamba kuna watu wa jamii kama hizi wana adha za aina mbalimbali katika maisha yao, katika familia yao.
Kitu gani kilikusukuma ambacho ulikiona kwenye jamii mpaka kikaamua kuanzisha chama hicho?
Mimi mwenyewe kwanza yaliyonikuta inaniuma sana, yani inaniuma sana. Yani inauma kwa Wagumba wote tunapitia hii kadhia. Nilikuwa na mume wangu na tukaanza maisha yetu vizuri, tulikuwa na maisha yetu, lakini kuto kuzaa kwangu ikawa shida. Mume akaja akazaa nje, lakini nikaja nikaachwa kama mdudu. Yaani nikaonekana sifai, sina maana, na hata haki yangu pia ilipotea. Na hiyo yote kuto kuelewa na kuwa na elimu. Sasa nilipopata elimu nikaona ngoja niwape na wenzangu. Na mimi mwenyewe pia niliathirika pia kisaikolojia kwa sababu nimeachwa bila kutarajia, nimeachwa kwa dhuluma nyingi, nimeachwa kwa kipigo kikali, yani nilipigwa, nilipoteza fahamu SU siku 2 ndani ya hospitali ya Lugala huko kwetu Malinyi. Maana mume wangu mimi tulikuwa tunakaa kijiji cha Mtimbila wilaya ya Malinyi. Sasa hiyo changamoto kwangu iliyonipitia mimi, nikaona hapana, hii changamoto ngoja nikomboe na jamii nyingine ambaye inakuta kadhia kama hii. Kwa hiyo nikaamua kujitoa na kutafuta wenzangu kushirikiana na kuanzisha hiki kitu, kuanzisha hii taasisi ili tusaidie.
Mpaka saizi mna idadi ya watu wangapi katika chama?
Mpaka sasa hivi katika chama kuna watu 71. Lakini natoa wito kwamba hebu tujitokeze Wagumba wenzangu, tumeanzisha hii taasisi, tujitokeze wote, tupaze sauti zetu ili tuepukane na ukatili tunaofanyiwa, dhuluma tunayofanyiwa, na pia kuangamiza wizi wa watoto. Kama tutatoa elimu kwa usahihi wakatuelewa, naona wizi wa watoto utaisha kabisa, hautakuwepo. Tukitoa elimu kwa jamii pamoja na familia.
Wewe binafsi mama, kwenye ndoa yako ulikaa muda gani kabla huja, yani kwa muda gani bila kupata mtoto?
Nilikaa kwa mume wa kwanza nikaachwa, nikakaa kwa mume wa pili miaka 10, ndio hivyo tena nikaachwa tena kinyama kabisa na kipigo juu ethiu siku 2, afu nikaachwa bila kutarajiwa, nikafukuzwa tu.
Kwa mume wa kwanza ulikaa miaka mingapi?
Ya kwanza nilikaa miaka 6.
Na yenyewe alikuacha kwa sababu hiyo hiyo.
Aliniacha kwa sababu hiyo hiyo sijazaa.
Vipi familia ya upande wako wewe sasa?
Ni kwa namna gani ilikuwa inakupa support au kukufariji kwenye matatizo ambayo ulikuwa ukipitia?
Familia yangu inanisapoti na inanipa tu faraja, lakini faraja ya familia tofauti na faraja ya watoto wako. Asikwambie mtu Sauda, watoto ni mali. Hao wanaochezea watoto basi tu, watoto ni mali. Ndio maana tunaenda kuiba watoto wa watu. Kwa mume ukikaa, hata ufanye nini, lea ndugu wa mume wote, fanyia, saidia kila kitu, lakini kama una mtoto ni kazi bure. Hakuna kinachoendelea. Na watoto ndo kila kitu. Na nikwambie da Sauda, hata kuna watu wengine wana mali, wana pesa, wanazo, wanaishi vizuri. Unamuona tu njiani yule yupo vizuri, lakini muulize ndani ya moyo wake, hayupo vizuri. Anafikiria hichi nilichotafuta na bila mtoto inakuwaje? Yaani anakaa wakati mwingine anatamani kabisa awe na mtoto, afanye hii awe na mtoto, lakini
Lakini kuna watoto wa ndugu, wa mama mdogo, ba mdogo, mjomba, shangazi.
inashindikana. Hasa uko kwenye ndugu Sauda. Watoto wa ndugu tena sisi walezi wazuri kuliko hata wao wenyewe. Wagumba kwa watoto wa ndugu wanalea vizuri kuliko hata wao wenyewe. Lakini kadri unavyolea, yani unaonekana wewe yule mtoto umlei vizuri, anakudharau. Au ukimwambia tu kitu kidogo basi anaenda kusema unamnyanyasa, mzazi anakuja juu, anakutukana matusi kama yote, au anakupa maneno machafu kabisa. Kisa wewe hujazaa. Sawa wako na wewe ufanye hivyo. Kumbe sivyo. Na wengine tumewasomesha, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi hata kututhamini. Yaani wapo wengine watu wanasaidia watoto, wanasomesha kila kitu, lakini hata ule uthamani ule kumthamini huyu kanisaidia au kanisomesha au kanifikisha hapa nilipo, thamani hamna. Nawaomba basi wakumbuke utu. Kwa yoyote yule amesomeshwa na huyu ambaye ndugu yake hajazaa, wakumbuke utu, wakumbuke fadhila, wakumbuke huyu kanifadhili nini. Lakini tunabaki peke yetu, afu hakuna cha kufanya, hakuna, yani kwa kweli tunaumia. Kwa hiyo tunaona tupaze sauti zetu, dharau zimezidi. Tupaze sauti zetu ili tusikike, tueleweke, ikiwepo kwenye familia, jamii na serikali pia.
Unafikiri ni kwa namna gani hili tatizo linaweza likakoma? Au unafikiri ni kwa namna gani mnaweza mkapata suluhisho? Kwa sababu kumekuwa kuna njia nyingine ambazo ni za kitabibu saizi nchi zilizoendelea wanafanikisha kupata watoto. Nyinyi katika kikundi chenu kuna namna yoyote mmefikiria kuingia katika tafiti hizo na kujisaidia?
Tafiti hizo za kitaalamu zipo, lakini zina gharama nyingi. Hawa wengine hawawezi kuzigharamia hizo gharama, wanabaki wapo tu. Lakini kama serikali ikishirikiana pamoja na hawa watu kuwasaidia, maana hii kuna mgumba na tasa. Tasa hawezi kuzaa kabisa, lakini mgumba ana uwezo, akipata matibabu anapata watoto. Sasa kama kuna wengine hawawezi kabisa hata kupata matibabu, lakini anaingia mgumba, lakini akipata matibabu atapona na mimba ataipata, watoto pia atakuwa nao. Sasa kwa hiyo tumeanzisha hili, hawa wale wengine wasiojiweza basi serikali, taasisi mbalimbali itushike mkono, iwasaidie hawa wenye uwezo wa kupata wapate, na hao iloshindikanika basi ionekane imeshindikanika. Manake mtu anatibiwa, anafanyiwa operation, kufanyiwa operation unakatiwa pengine hadi kizazi, pengine una magonjwa ya kansa yanakuanzisha au mauvimbe yamezidi. Kuna mtu anapata operation ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu anatolewa kizazi kabisa. Wako watu wa namna hiyo wametolewa kizazi, lakini hajui mtu ametolewa kizazi kwa maana gani, hajui kazi ya gani aliyoipata au matatizo gani, lakini bado anafanyiwa ukatili. Inamuuma sana, anafikiria mimi naishi vipi, inakuwaje huku wananifanyia hivi na mimi hali yangu niko hivi. Basi anakata tamaa, hatimaye anapata msongo wa mawazo, afya ya akili na msonga anakuwa.
Okay. Nini wito wako kwa serikali katika hili? Kwa sababu licha ya vyote ambavyo kuto kukosa mtoto haimaanishi mtu afanyiwe ukatili na vitu vingine. Nini ambacho unaiambia serikali?
Naiambia serikali itushike. Yaani naiomba serikali itushike, tuwe nao pamoja hili kulitatua hili kuliweka sawa, na pia tuwashike wagumba pia tuwaweke sawa kwamba kuto kuzaa sio mwisho wa maisha. Kuna watu wengine hawazai basi wamekata tamaa. Ili kutoa hii hali waliokuwa nayo, tunaomba tushirikiane, akiwemo mwanasaikolojia, daktari, mwanasheria, nao wapate haki zao, wapate elimu, waelewe, ili wakae wajue kwamba wao ni watu wa aina gani. Wakipata hivyo, naona matibabu watayapata mazuri na hatimaye watakuwa na furaha kama wengine walivyokuwa na furaha.
Baada ya mazungumzo na Bi Shamila, safari ya Kidani inaenda nyumbani kwa Bi Sada Yasin, ambaye kwa sasa ni mama wa watoto wawili, lakini aliwahi kupitia adha za kuwa mgumba katika maisha yake. Baada ya miaka kadhaa, Sada anatueleza ni namna gani alifanikiwa kupata mtoto.
Nilibahatika kupata ndoa yangu mwaka 2002, ndoa yangu ya kwanza. Kipindi hicho mimi na mume wangu tulipofunga ndoa tuliishi kwa amani na mapenzi. Lakini sasa mitihani ikaja kuingia kwenye swala la uzazi. Tumeishi mwaka wa kwanza vizuri tu, hakuna rabsha rabsha yoyote wala nini. Lakini mwaka wa pili ulivyoingia, unajua tena hamu ya kuongeza familia ikawa imeingia hapo. Sasa wakati tunapanga mipango mimi na mume wangu kuangalia shida nini, maana mwaka ule umepita hakuna dalili ya mimba wala hakuna shida yoyote ambayo tumeigundua, lakini tunaona siku zinaenda lakini hakuna dalili wala matumaini. Ikabidi tuanze kuhangaika kwa madaktari, kwa waganga wa dawa za asili. Basi tumehangaika huku na kule bila mafanikio. Sasa maneno yakaja yakaingia, maneno ya familia, kwa sababu mume wangu bado ni kijana na mimi bado nilikuwa msichana, lakini pia mume wangu kabla ya kunioa mimi tayari alikuwa yeye mwenzangu ana mtoto ambaye mimi nilikuwa namlea pale nyumbani. Kwa hivyo siku zinavyozidi kwenda, wanaona kwamba mimi sina matumaini na mtoto pale yupo. Kwa hiyo wao walichokuwa wanaamini wale ndugu zangu, katika baadhi ya maneno ndugu zake ambao walikuwa wanasema ni kwamba wao wanachoamini inavyoonekana kwa yale maneno yao kwamba wao ndugu yao hana shida yoyote. Katika maneno yale sasa ikapelekea nimwambie sasa, pamoja na hayo kama wewe huna shida, lakini hebu tujaribu kwenda hospitali na mimi nikaangalie kweli na mimi sina shida. Tukaanza pilika za mahospitali na kwa waganga. Lakini sasa wakati mwingine ukienda hospitali katika hali ya kukutana na madaktari wanakuambia njoo na mume wako. Na waume zetu hawa wa Kiafrika unavyojua. Ukija nyumbani ukimwambia, mimi sina tatizo, sinaona mtoto wangu huyo hapo. Wewe ndio unaonekana una shida. Sasa mimi nitaendaje hospitali, nitaenda kufanya nini? Kwa hiyo wewe ndio muhusika mkubwa wa hilo swala. Wewe nenda katumia hizo dawa. Mimi siwezi kwenda hospitali. Mimi sina shida yoyote, kwa sababu ningekuwa na shida nisingeweza kuwa na mtoto. Unajua bwana, binadamu sisi tunajisahau. Tunajisahau, alafu wakati mwingine ile hali ya kujisahau tunatoka hadi katika imani zetu za kidini au imani zetu za kimungu. Kuna siku moja mimi nilikuwa nakaa nyumba kubwa na ndogo, kwamba mimi nilikuwa ni mke wa mdogo, nilikuwa nakaa sio mbali na familia yake, na pale juu kulikuwa na kaka yake. Yule kaka yake naye ameoa na mke wake naye alikuwa na shida hizo za uzazi. Sasa yule mwenzangu kidogo alikuwa na changamoto, yule mke mwenzetu alikuwa akiamua kuja pale anashusha matusi ambayo umri wangu huu sijawahi kuyasikia, ila nilikuwa nayasikia kwa huyo mama. Anatukana, yani mpaka unashangaa huyu ni mtu shetani. Yani anatukana vibaya mno. Sasa mimi nikawa namwangalia yule mama, huyu anahisi hawa watoto amejipa mwenyewe au ni vipi? Basi anaondoka. Sasa ikaenda hivyo, yale mazoea kwamba anakuja pale anafanya hivi na sisi hatufanyi chochote, waume zetu hawafanyi chochote. Ikawa imejijenga hivyo. Ilivyokuwa imejijenga, akaja wifi yetu mmoja siku moja. Dada yangu alikuwa anamsuka, dada yangu ni fundi, alikuwa fundi nywele, anamsuka mtu. Sasa yule wifi yetu sijui ilitokea ni hitilafu gani, na yule dada siku akawa amekuja yeye anatukanaga. Wakashirikiana pale, mimi mtoto wa mume wangu yule alikuwa anaitwa Faraja. Eti anajiita mama Faraja na huyu mwingine anajiita mama Mama. Hivi nyinyi mnajua maana ya kuzaa nyinyi? Au mnafikiria ni rahisi tu mtu kuitwa mama fulani? Sasa mimi nikaa, kwani huyu vipi? Mbona sielewi? Alafu sasa sisi tulikuwa hatuna sababu naye. Naishi naye vizuri tu, hatujawahi kukwazana wala nini. Sasa yani nikabaki tu namwangalia. Basi nikawa tu kile kitu nikikaa na kitafakari peke yangu. Nalia, siku hiyo nikalia, yani nikalia mpaka mume wangu akarudi akanikuta bado nalia. Ilikuwa mida maana kama saa 10 10 hivi. Alivyorudi, wewe vipi? Sasa hata kumwambia tena nikashindwa kwa sababu sio vitu vipya. Nikamwambia bwana, mimi kichwa kinaniuma leo. Macho yamenichachamalia kwa sababu nina shida ya macho pia. Nikamwambia ni macho leo yamenichachamalia. Sasa ndo unalia. Sasa uone kama unajizidishia maumivu. Umeshameza dawa? Nikamwambia eh. Basi yatapoa nyama. Nikawa sijamwambia, lakini tangu siku hiyo nilikuwa nikimwangalia yule wifi yangu. Namwangalia, yani nakuwa nashindwa kumuelewa. Hicho kitu kikawa kimenikaa hapa. Yani ni kama vile unajua hata hii kusema kwamba mtu umechelewa. Ile kuchelewa au kuwahi inategemea na uhitaji. Lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Yeye Mungu ndo anatoa kwa wakati sahihi. Ila tu ni hali ya binadamu kuto kujua. Unaona, mimi wakati wangu ulikuwa haujafika.
Sasa yeye alikuwa anataka alazimishe mimi niufikishe ule wakati, na kati mimi sina uwezo wala kaka yake hakuwa na uwezo huo isipokuwa Mungu. Basi ikabidi tu nizoee tu hiyo hali japo kiugumu, lakini nilikuwa ikitokea makwazo kidogo nakumbuka hilo neno, namwangalia yule dada, hivi huyu aliwaza nini mpaka atuambia vile. Basi yule dadangu kuna siku nikakaa nikamwambia, akasema ni mambo ya kawaida, kwa sababu yeye nimemkuta mwenzangu ana miaka mingi sana, ni mkubwa sana kwangu. Ana miaka mingi sana kwenye ndoa. Nikamwambia. Akasema mdogo wangu zoea, kwa sababu hivi vitu sio vya uwezo wetu, ni vya uwezo wa Mungu. Wewe kaa tulia, hawa achana nao, ni maneno tu, yataenda yatapita. Wewe msikilize mumeo anasema nini.
Na mumeo alikuwa anasema nini yeye?
Ndio hivyo sasa. Kwa mwanzoni alikuwa ananipa faraja, hata akisikia watu wanasema kuhusu mimi vibaya na nini, akijua kwamba mke wangu amekwazika katika hili, anakuja ananifariji. Lakini sasa ikaenda baadaye na yeye akaenda sasa akawa kama vile upande wao, mpaka kuna siku ikafikia akawa ananiambia mimi siwezi. Tukawa tumekaa yani hatuingiliani, tupo kwenye ndoa lakini hatuingiliani, tunalala, tunaamka, tunapika, yani lakini nje unaona wale ni mke na mume, lakini kule ndani kila mtu na mambo yake. Mimi nikafikia hatua nikamuuliza, nikamwambia sisi tumefunga ndoa ya Kiislamu na ndoa ya Kiislamu ina taratibu zake. Tena tulifundishwa wote, wewe unajua kwa nini tunaishi hivi? Akaniambia mimi siwezi kupanda mbegu kwenye jiwe lisilo mchanga wala mbolea. Kwa hiyo siwezi kupoteza nguvu zangu kwa sababu hakuna nitakachovuna. Yaani nilisisimuka mwili, nikabaki najiuliza, hivi huyu ni yule yule aliyekuja kwetu kunipigia magoti au ni nini? Mbona amebadilika sana? Nikamuuliza shida nini? Akasema shida nini? Tafakari au maneno, majibu utakayopata ndo hayo. Lakini kwa sasa hivi siwezi kupoteza nguvu zangu kwa vitu kama hivyo. Basi tukawa tumeishia hapo. Tukawa tunaishi hivyo mpaka riziki ilipoisha, nikamwambia mimi siwezi kuendelea kuishi hivi. Bora kila mtu abaki na uhuru wake. Wewe utabaki na uhuru wako, Mwenyezi Mungu atakujalia riziki ambayo unayoitaka ya watoto, na mimi huko nakokwenda kama Mungu alipanga niwe hivi basi ndio mipango ya Mungu, hatuwezi kupindua. Ila tu kila mtu abaki salama na amani yake. Ndio tukawa tumeishia hapo. Pale nilikaa kama miaka 5, maana 2002 mpaka 2007 kama hicho. Nikatoka pale, nikarudi nyumbani. Mwanzo wazazi walijitahidi kusuluhisha hiyo 2007. Sio vizuri, rudini na nini, haya ni mambo ya kawaida tu katika ndoa, yatakuisha na nini. Mimi nikaenda nikarudi, lakini sasa kitu kibaya zaidi niliporudi kule nikakuta mwenzangu sasa ameshaanzisha mahusiano mengine mapya katika hizo harakati za kutafuta mtoto. Nikaona mwenzangu pressure yake imekuwa kubwa. Nikakaa pale tena kama miezi 5, hiyo ilikuwa 2010 na hiyo 2007 mwezi wa 12 ndo nikarudi nyumbani kabisa Juma. Nikasema jamani, mimi tena nimeshindwa kwa sababu naona navumilia, lakini yeye anapokuja huku kuniomba msamaha, tukirudi kule nitakutana na mambo mabaya zaidi, tena makubwa zaidi kuliko yale ambayo nimeyaacha. Sasa uwezo wa kujipa mtoto mimi sina. Hayo ni mambo ya Mungu, kama hospitali naenda, kama dawa natumia. Mimi nikarudi nyumbani. Basi niliporudi nyumbani nikawa nimekaa kuanzia 2007 mpaka 2010. 2011. 2011 nikawa kuna sehemu nikawa nimepata kazi. Kuna ofisi moja nikawa nimepata kazi pale, nikawa nafanya fanya pale. Nilipokuwa nafanya fanya pale nikakutana na mwenza mpya. Katika kuanzisha mahusiano yule baba akaniambia kwamba mimi kuna 1 2 3. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi siko tayari kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu mimi nishaolewa. Alafu niliachika kwa sababu hii na hivyo vitu ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa naolewa naachika naolewa nahesabiwa ndoa. Kweli katika Uislamu hakuna limiti ya ndoa, lakini pia sio sifa nzuri mtu wewe leo umeolewa umeachika Na siwezi mimi kwenda kuolewa nikavumilie. Mimi nataka nikaolewe nile raha, tuishi maisha, tupeane raha, sio karaha. Karaha zipo za kimungu ambazo mtu kakosa, kuna maradhi na nini, hizo zinavumilika kwa sababu ni mambo ya Mungu. Lakini sio mambo ya haya ambayo unajua kabisa hichi kitu ni uwezo wa Mungu, kalazimishe mimi nikifanye, siwezi. Akasema hapana, kweli hayo mambo kibinadamu yapo, lakini tutajaribu kumuomba Mungu. Nikamwambia sasa kama kumuomba Mungu, yani tuanze kwanza tujitibie kwanza mpaka tupate daktari aseme kwamba hapa iko hivi iko hivi, tena tukiwa wote wawili ndio unichukue. Tofauti na hapo mimi sitaweza kuolewa na wewe. Unaona? Lakini yule baba naona tu Mungu kuna watu anawaleta kwa makusudi yake. Basi tukaanza matibabu, hajafika nyumbani ila akaanza kunitibia. Tukaenda kwa madaktari huku na kule, na Mwenyezi Mungu akawa amefanya kheri yake. Kwa hiyo mimi nikapata mtoto wangu wa kwanza 2012, ilikuwa mwezi wa 9.
Kwa hiyo tumeishi hivyo tena mpaka miaka 10. Mwaka huu wa 10 ndio nimejaliwa tena kupata mtoto mwingine wa kike. Kwa mara hii ya mtoto huyu waliniambia kwenye damu kuna madini ambayo yana shida, ambapo nikipata mimba mimi, yani naweza nikawa nimepata mimba labda wiki mbili, ile sijui ni nini inashambulia kile kiumbe, yani inashambulia kile kiumbe. Kwa hivyo mimba inatoka ima mwezi mmoja, wiki mbili, mwezi hivyo. Kwa hivyo mpaka hiyo tiba nitibiwe hiyo shida ndio ninaweza nikafanya nini? Nikafanikisha kupata mtoto mwingine.
Wakati wanawake wakinyoshewa kidole na kupitia manyanyaso na ukatili kama ilivyokuwa awali kwa Sada, Kidani kikaongea na Mzee Kasim Pazi ambaye naye ni miongoni mwa wanachama wa chama cha Wagumba kuhusu mtazamo wa wanaume katika hili.
Mimi labda niseme kwanza kuna tatizo la kielimu. Nikisema elimu ina upana wake. Kuna elimu ya kidini ambayo ndio kubwa zaidi, lakini pia hata elimu ya kawaida. Kwamba tumechukulia sana mfumo dume, kwamba mwanamume ndio mwenye nguvu, mwanamume ndio mwenye akili, mwanamume ndio mwenye uelewa, mwanamume ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo katika suala hili la mambo ya kindoa huwa tunachukulia kwamba mwanamume hashindwi katika hilo, na hususan kama zile taratibu za kindoa anazitimiza. Lakini wakati mwingine ukweli sio huo, sababu haya matatizo yapo pande zote mbili. Kama maradhi mengine ambayo yanawapata watu aina zote, basi hata na hayo mambo ya ugumba pia yapo pande zote mbili. Tatizo linakuja kwamba si mara nyingi sana wanaume huenda kupima katika upande huo. Hiyo ndio tatizo ambalo naliona lipo katika jamii. Mathalan, mwanamume anatakiwa anapooa, yeye ndio anatakiwa awe mtu wa kwanza kuwa mtetezi wa mke wake katika mazingira yoyote katika ndoa yao. Lakini kutokana anasikiliza pembeni, aidha ndugu, jamaa, familia au marafiki, anajikuta naye anatoka katika ile reli ambayo alikuwa yupo, anaingia katika lile kundi ambalo limemsukuma nje ya sehemu ambayo alikuwa anastahili kuwepo. Kwa hiyo anajikuta na yeye anakuwa ni adui wa mke wake badala ya kuwa mfariji wa mke wake. Sasa hii inategemea uimara na ustahimilivu na uhodari wa yule mtu jinsi gani anakabili mambo. Sababu kukabili mambo pia kuna uimara wake, sio wote ambao wanaweza. Na bila shaka tulivyopokea sisi kwamba ndoa matunda yake ni watoto. Maana ukifanya kazi matunda yake upate mshahara. Kwa hiyo tumeshaweka hesabu sisi ndoa matunda yake ni watoto. Na mtoto huyu atoke kwa mwanamke. Hivyo ndivyo ambavyo tumejijengea. Kwa hiyo anapokosekana mtoto, moja kwa moja inaonekana huyu mwanamke ndio ambaye kama ni jiko, anaonekana kama ameshindwa kazi yake. Kumbe sio kweli. Lakini kama tungechukulia ndoa ni ndoa, mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi nadhani pasingekuwa na shida. Na kuna watu naweza kukwambia na ushahidi nao, mimi ndani ya familia yangu, na ndani ya ndoa zao na miaka 30, miaka 40, wapo mke na mume katika familia yangu mimi. Hawana watoto. Lakini wanaishi maisha mazuri tu. Kwa sababu nini? Wamelikubali tatizo. Kwanza mimi ningeomba, sisi tuna ndugu, jamaa na marafiki. Ningeomba sana wale watu wasipende kuingilia ndoa za watu ama uhusiano wa watu. Kama watu wamependana, wamezikubali hali zao, wawache waishi, kwa sababu hata wao nao katika ndoa zao na uhusiano wao hawaingiliwi. Kwa sababu mimi shati langu hili nimelipenda, nimelivaa. Kama ni chafu, mimi nimelikubali na uchafu wake. Kama ni kubwa ama dogo, nimelikubali. Wewe nawe na nguo yako umeipenda, basi kila mmoja akipende chake. Lakini unapoanza kunizungumzia shati langu na mimi nitazungumzia vibaya nguo yako, matokeo yake utakuwa ni ugomvi, alafu na kunitia mimi wasiwasi. Kila nguo sasa nitakuwa najichunguza, hii ya leo vipi? Jana niliambiwa, je, sasa ile mashaka mashaka unatengeneza mgogoro wa kiafya ya akili. Na unapotengeneza mgogoro wa afya ya akili ndio unakuta matatizo yanatokea sasa hivi, wanajamii wanachukiana mpaka nafikia wakati mwingine mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu, aidha akaibe mtoto ili anusuru tu ndoa yake, kutokana tu na ule mgogoro ambao umetengenezwa kwenye akili yake. Kama angeachwa huru, nadhani hata hayo asingetokea. Kwa hiyo wito wangu, watu wasiingilie ndoa za watu, wasiingilie uhusiano wa watu, waache watu waishi na raha zao na maisha yao, ili amani iwepo, maisha yaendelee. Alafu muujiza Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kukaa miaka 20 hajapata mtoto, mwingine miaka 21 akazaa. Sasa shida iko wapi? Mtoto hana siku maalum.
Tafiti kadhaa na jitihada zimefanyika ili kufanikisha suala la mwanamke kupata ujauzito, ikiwemo matumizi ya dawa za kienyeji au tafiti za kisayansi ikiwemo IVF. Katika utafiti wa IVF, maana yake ni kwamba mwanamke hupewa dawa ili kuivisha mayai kadhaa kwa wakati mmoja. Mbegu hutoka kwa mwanaume huchanganywa na mayai hayo kwenye maabara. Baada ya mayai kadhaa kupevushwa, Moja au zaidi ya moja huwekwa kwenye nyumba ya uzazi wa mwanamke.
Na mtazamaji wa Kidani, bado kinaendelea kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili yako, na nimekuja moja kwa moja katika hospitali ya Kairuki iliyoko maeneo ya Bunju, Dar es Salaam, ikijulikana kwa jina la Green IVF. Hili jengo nyuma yangu ndiko ambako utaalamu unafanyika wa mwanamke ama wenza kupata mtoto kwa njia ya kitaalamu zaidi ama kimaabara zaidi, na tutaenda moja kwa moja kuonana na mtaalamu wa prosesi hiyo kuhakikisha anatuelezea ni namna gani mwanamke ama wenza wanaweza kupata mtoto kama ikiwa imeshindikana kwa njia nyingine zote za kawaida, lakini hapa ina maana ndio ambako solution itapatikana na kurejesha furaha katika familia ama katika uso wa mwanamke. Tafadhali twende tukasikilize.
Hizi ni incubator ambazo sasa watoto wadogo hawa watakuja kukaa huku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pleti moja inaweza ikawa na watoto watatu ama wanne, kamoja mpaka watano. Sasa hizi ni 6. Kwa hiyo moja inaweza ikawa 18. 18 ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18 mara 18. Kwa hiyo incubator moja hii inakuwa na kiwango kadhaa. Tatizo la ugumba ni kitu ambacho ni kikubwa au ni mtambuka, liko pana sana. Ugumba uko unaikabili familia ambavyo tatizo linaweza likawa aidha kwa mama ama kwa baba. Sasa ukiangalia upande mmoja, kwa mfano kwa mama, mama anaweza akakosa kupata ujauzito kwa sababu zilizo nyingi. Kwa mfano chache za kwa kuzitaja, labda unakuta mama ana shida katika upande wa upevushaji mayai yake, au mayai yake yameisha kutegemeana na umri. Kwa mfano iko hivi kitaalamu, mayai ya mama ni tofauti, utengenezaji wake au production, uzalishaji wake ni tofauti na upande wa baba. Baba yeye anazalisha mbegu kila baada ya siku 90. Lakini ukija kwa upande wa mwanamke unakuta sio hivyo. Mwanamke yeye anazaliwa na zile gametes, yale mayai. Kivipi? Kwa mfano iko hivi, ukiwa umebeba mtoto wa kike tumboni wiki ya 20 anakuwa na mayai si chini ya milioni 6 kwenda milioni 7. Lakini wakati pale anazaliwa yule mtoto mayai yanakuwa yameshuka mpaka milioni 1. Sawa? Ehe, kutoka pale alipozaliwa mpaka anafika kwenye kubalehe, tunasema puberty age, anakuwa amefikisha around 400,000 500,000. Mayai yanakuwa yamepungua. Na katika hayo 400,000 500,000 yanakuwa hayakui, yanakuwa yamesimama. Sasa kati ya hayo utakuta 500 400 yanakuja kuregain unapoanza ule mzunguko wako. Yanaanza kukua na kuingia kwenye mzunguko ili yaweze kurutubishwa na kutengeneza watoto. Sasa tatizo linaanzia pale. Let's say kwenye ulivyobalee miaka ya 13, 12, 14, inategemea na afya ya mtu, then ukaingia kwenye mzunguko, mwanamke anaanza kupoteza mayai. Mayai ya mzunguko wa kila mwezi yanaweza yakakuwa kwa pamoja si chini ya 10 unavyokuwa kwenye ile reproductive life, yani age, ule umri wa kupata mtoto. Sasa yanapokuwa yanakuwa, lakini kikawaida tumezoea kwamba mama anatoa yai moja kila mwezi. Lakini ukiangalia kisayansi ni kwamba kila mzunguko mmoja anaweza akawa amepoteza mayai si chini ya 10. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu yanapokuwa 11 linatokea moja ndo linakuwa, then mengine hayaendelei, yanasinyaa. Sasa tunapata ule mzunguko yai moja linaondoka. Lakini linavyoondoka moja ni kwamba kila mzunguko kwenye pool yako, yani kwenye ile reserve yako ulionayo, unakuwa unapoteza mayai kadhaa kila mzunguko wa mwezi mmoja. Sasa ukifanya hivyo ndani ya mwaka, then tuseme baada ya miaka 13 kuja kufika miaka ya 40 sasa unakuta sasa reserve ya mama imeisha au imepungua kwa kiwango kikubwa katika ubora na katika wingi. Sawa? Sasa unaona sasa point uliyoipata hapo ni kwamba katika uzazi, swala la uzazi kwa mwanamke ni muda. Sawa eh? Kwa hiyo muda, mtoto mwenye miaka au binti mwenye miaka 22 uzazi wake ni bora kuliko binti mwenye miaka 30. Pia mwenye miaka 30 ni bora kuliko mwenye miaka 40. Hapo tumemaliza hivyo. Sasa unavyokuta mama na changamoto labda ya kupata mtoto kwa sababu ya age, ni kwa sababu ya quality ya mayai yake ni mbovu.
Na hawezi kurutubishwa akapata mtoto binafsi. Lakini watu wengine unakuta wanapata changamoto ya kutopata watoto wa kina mama, unakuta mirija yake ina shida. Sawa, tunaita tubal factor. Unakuta mirija either imeziba, ina vitu kadhaa, kwa hiyo unakuta pia inamchelewesha asiweze kupata mtoto. Na uzibaji wa mirija haijalishi kwenye umri mkubwa au wakati. Hiyo inategemea kwa mtu yoyote ambaye amepata ile changamoto, hata kwenye 20th au kwenye miaka 30 na kitu, unaweza ukapata ile changamoto na ikakuzuia. Mayai unayo, mume wako yuko vizuri, lakini ile mirija inazuia, ikakuletea hilo tatizo, likakupelekea mpaka uweze kukosa mtoto kwa kipindi ambacho unakitafuta, na kama utapata solution then unaweza ukaitwa mgumba, lakini ni ile sense kwamba sio mgumba. Sawa. Sasa issue nyingine unakuta wengine akina mama mirija iko sawa, mayai yako sawa, lakini tumbo lake sasa sehemu ya kubeba mimba endometrium iko na changamoto. Lakini mama mwingine unakuta labda ana mirija salama, mayai yake bado yako bora, lakini alipata changamoto either za kiafya, then kizazi chake kikawa kimetolewa. Sawa, unakuta pia na huyo yuko kwenye group la kwamba hawezi kuzaa, ni mgumba, lakini ni sense yeye ana changamoto ambazo zinaweza zikasolvika au. Kwa hiyo unakuta kina mama wako hivyo. Kuna vile homoni pia na zenyewe zinaweza zikachangia, na ni vitu ambavyo huwa vinasovika taratibu. Lakini pia mwanaume ana changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea mbegu zake kuwa na vitu vikubwa vitatu. Moja, kushuka wingi; mbili, kubadilika, yani muonekano ukawa ni si bora, yani morphology abnormal; na tatu, zisiwepo kabisa. Kwa hiyo mwanaume hana mbegu kabisa, au mwanaume ana mbegu lakini ni chache, au mwanaume ana mbegu nyingi lakini si bora. Sawa? Sasa kuna vigezo vinavyopelekea. Kwa mfano, mwanaume hazalishi mbegu kabisa, ana ile majimaji unayotoa sio mbegu. Watu wengi wanafikiri anapotoa ile seminal fluid au semen ni ndo mbegu. Hapana. Ndani yake sasa panapaswa pawe na mbegu ambazo ni gamete sperm. Zile ndo zinaenda kurutubisha yai, yai likatengeneza kiumbe. Sasa kama hamna au kuna kidogo au zilizomo si bora, basi wewe unaleta changamoto katika kusababishia ndoa yenu mpate mtoto. Kivipi? Moja, mwanaume kama hana mbegu kabisa, sababu ziko nyingi. Moja, za kuzaliwa, amerithi, ana shida za kigenetic, yani vinasaba vina changamoto, kwa hiyo hawezi kutengeneza mbegu. Lakini mwingine ana shida za brain, yani hormonal production kwenye kichwa, anaweza akawa na changamoto fulani, kwa hiyo unaona hormonal issue ikampelekea yule mwanaume asipate uwezo wa kuzalisha, asizalishe mbegu. Kitu kingine kinachochangia ni kwa mwanaume kwamba asiwe na mbegu kabisa, mirija yake inaziba. Wanaume, wanawake wana mirija. Tulikuwa tunasema kwamba kina mama wana mirija, mirija imeziba, lakini baba pia wana mirija katika mfumo wao wa uzalishaji wa nini? Wa mbegu. Na vimirija vyao ni vidogo sana, ambavyo hata ile kuvirudisha katika hali yake ya kawaida huwa ni changamoto kubwa sana. Bora hata mama anaweza akajaribisha akazibuliwa, lakini huku kwa baba ni tofauti, ni very delicate, kwa hiyo inakuwa na changamoto sana. Kwa hiyo ile mirija ikiziba, either ya kutoa mbegu kuzipeleka zinapopaswa kukaa, unakuta imeziba. Kwa hiyo mbegu zitazalishwa na baba hatopata mbegu kwenye ile seminal fluid. Lakini pia zinapotunzwa zikapewa chakula zikakomaa, kutoka pale unakuta ule mrija umeziba pia. Sawa? Sasa yule baba si kwamba ni mgumba, hapana, na yeye anaweza akapata mtoto, kwa sababu hapa kwenye kituo chetu tunafanya extraction, tunazitoa zile mbegu hata kama zilipokuwa, tunazikuza then tunaendelea na procedure na anapata mtoto. Lakini kuna wengine ambao unakuta ana mbegu ziko chache. Hivyo ni vigezo kadhaa. Mtu anaweza akawa na stress, anaweza akawa na infection, anaweza akawa na a lot of things kwa mwanaume zikapelekea kupunguza kiwango cha kuzalisha mbegu. Na tunavyojua mbegu moja ndiyo inarutubisha yai moja, si ndio? Mtoto anapatikana. Lakini kwa mwanaume ili aweze kumsababisha mke wake aweze kupata ujauzito au yes, inatakiwa kila anapo ejaculate mara moja, sio mara mbili, yani mara moja, aweze ndani yake ile fluid, mbegu zinazopaswa kuwemo si chini ya milioni 39, si chini ya milioni 39. Na kati ya hizo milioni 39, moja ndiyo taenda kulirutubisha lile yai. Sasa ukiwa na chini ya milioni 39, tuseme milioni 37, tatizo limeanza. Kwa hiyo unaweza ukadrei mwaka ukaisha, mkeo hapati ujauzito. Pombe inachangia, inaweza ikachangia kwa kiwango ambacho si kikubwa, lakini kwa wale ambao wako na too much consumption, Yanachukua sana, lakini sigara, smoking is not good kwenye rate kubwa, lakini pia kuna exposure mazingira ya kazi, kuna exposure kwenye radiations, mionzi kadhaa, vile uchafuzi wa mazingira kama hii moshi, kwa mfano moshi ya gari, hizi petroleums, very toxic, sawa. Lakini pia kwenye ulaji inashaurika kitaalamu unakula healthy foods, fruits is very important kuweza kupunguza sumu zinazotoka kwenye mwili wako. Pia stress inachangia kwa kiwango kikubwa ugumba, kusababisha ugumba, kwa sababu unapokuwa na stress unavuruga mfumo wako wa homoni kama mama, lakini pia una create a lot of free radicals ambazo zinaweza zikawa zimejiandaa kupambana na tatizo lililotokea kwenye mwili wako, lakini kumbe in real sense una tatizo, wewe ni stress. Kwa hiyo sasa inaenda kutafuna sehemu nyingine ya uzalishaji wa seli. Kwa hivyo baadhi kidogo pia na vyakula. Vyakula ukiingia kwenye processed foods unaweza ukaleta madhara kama hayo. Kama nimekuambia kwa mwanaume, ili kila miezi mitatu anatengeneza mbegu. Sasa ili utengeneze mbegu, ningelikulistia hapa requirement kwenye nutritional factor zinazotakiwa zaidi ya minerals zaidi ya 28 zinatakiwa.
Inachukua muda gani sasa ili mama aweze kupata huo ujauzito, muweze kupandikiza na baadaye kufanikisha mama kupata ujauzito?
Cha kwanza nicho cha msingi ni kumpima hivyo vicausative vyote nilivyokuelezea kwamba baba yukoje na kama yuko hivi ni sababu gani imempelekea pale, mama yukoje, sehemu zote tunazozitaji eti ziko sawa au zina upungufu. Lazima tudetermine mama anayekuja ana mayai yake na baba ana mbegu zake, ziko salama au zina upungufu wapi, na kama zina upungufu ni nani, ni baba au ni mama? Sawa eh? Tukishaweka sawa kwamba okay, mama ana miaka 40, maana yake probably mayai yake atakuwa chini, si ndio? Ubora na wingi. Baba mbegu zake ziko kidogo, nazo zina shake shake, kwa hiyo tunajua jinsi ya kuwaendo, lakini kumbuka wana mbegu na mama na mayai. Sasa zile taratibu za kuanza procedure ya IVF sasa zina include, let's say amequalify, tumeanza, lazima tumwandae. Tutaanza kumpa virutubisho kwa muda kadhaa za kuandaa mwili wake na kuboresha zile gameti zilizopo. Tunaita hicho kipindi kinaitwa synchronization period. Tunampa CoQ10, mazinki hayo niliyokuambia vyote, anakuwa na meza both side, baba na nani na mama. Tukitoka pale tunaanza procedure, tunayaregulate mayai, tunaanza kuyatafuta sasa, kwa sababu yale mayai ya mama ndo kazi inaanza pale. Lazima uyaandae yale mayai alionayo, unayaregulate, unampa dawa down regulation kwa muda wa siku 7, kama itategemea na procedure tunayo-opt na kutegemeana pia na aina ya mteja. Sasa tunapomaliza hizo siku 7 tukaregulate yakakaa sawa, tunapima vipimo vyetu, tunajiridhisha kwamba yuko sawa, tunaenda mbele. Tukienda mbele tunaanza kuyastimulate yakue. Yale mayai tunayakuza vizuri kwa kuyamonitor. Nilikwambia mwanzoni, siku zote mzunguko unaweza ukaja na mayai 10 kwenda juu, si ndio? Lakini likatokea moja. Sasa kwenye IVF ni tofauti. Lazima kama ni 10 tunayataka yote 10 yawe kwenye saizi moja na yakuwe katika mpangilio ule tunautaka, na tutayatoa siku moja. Kwa hiyo pale ni dawa zinazomonitor. Kwa hiyo tuna monitor siku ya 12, then tunaweza kuyatoa au 10, tunategemeana na ratiba tumeiandaa vipi, kutegemeana na outcome zinazotoka kwa mgonjwa. Then tunapoyachukua yale mayai sasa ndo tunarudi kule maabara. Sasa maabara ndio anakutana na sisi, tunayafanya extraction, tunajua sasa ripoti iliyotoka kwenye zile follicle ulikuwa unaziona 10, tumepata mayai 8. Na katika 8 yale tutayaevaluate, tutakuta yaliyo bora ni mangapi, kama ni 6 au ni 8 yote, whatever. Then baada ya muda mbegu za baba zinakuwa zimeshaandaliwa, tunafanya kuyaunganisha, yani tunazifuse au tunaziunion. Sasa zikisha unite, then tunaacha. Baada ya siku moja tunaangalia fertilization, urutubishwaji kama umetokea. Siku ya pili tuna evaluate maendeleo ya ule urutubishaji, kwa sababu yai likishaungana na mbegu vikarutubishwa, sasa kinakuwa kitu kimoja, lazima chenyewe kianze kugawanyika. Kwa hiyo sasa zikifika kwenye siku ya 5, ama kama tuliangalia vizuri kwamba hali inaenda sawa, tunaweza tukatransfer kurudi kwa mama sasa, sawa, ndani ya siku 3 au ndani ya siku 5. 5 ndo maximum rate since ulivyochukua mayai ukaunganisha na nini na mbegu za nani, za baba. Mwisho itakuwa ni tarehe ni siku ngapi? 5 ndo mwisho huo.
Sawa, kukaa nje, then yanapaswa yarudi kwa mama. Lakini kama mama alikuwa na hizo embryo nyingi sana ambazo zimefika siku ya 5, basi wewe utaweka kiwango kidogo, kama ni 2, kama ni 1, kama ni 3, then zinazobaki sasa mnaenda kuzitunza, mnazifreeze. Ehe, then mama akitaka mtoto wa pili, kama atakuwa amebahatika hii mimba yake ikapatikana na ikaenda vizuri, then mama atakuja kurudi kwa mtoto wa pili. Lakini mnaweza mkamwekea na asipate. Then akirudi sasa, hizi procedure za kuandaa mayai mume wake hazitokuwepo. Yeye tayari ana viumbe vyake tayari. Kwa hiyo ni kumwandaa kidogo na kuchukua hivi viumbe kuvirudisha tumboni mwake, kujaribu awamu ya pili. Na hata cost zinakuwa ni tofauti, hazilingani na yule anayeanza mwanzo.
So far mmeshafanya watu wangapi ama
Mpaka sasa hivi tumefanya watu 45. Kati yao 35 wamepata pregnancy positive. Lakini kati yao baadhi wameanza kujifungua. Tuna watoto mapacha sasa hivi wamejifungulia juzi, lakini ndani ya miezi miwili, around miwili ijayo tutapata wengine watano. Yes, wengine watano watajifungua na wanako vizuri sasa hivi, lakini kuna wengine zaidi ya watano around mwezi wa 6 wa 7 wenyewe watajifungua, wanaendelea vizuri, lakini pia kuna wengine. Kwa hiyo tuna around 30 something, over 30 wote wako pregnant sasa hivi.
Zaidi ya 35.
Yes, wote wana 35 kwa sababu tumefanya 45, 10 ndo wamefeli. Kwa hiyo si kwamba tukifanya plantation ya watu 10 wote watapata ujauzito, hapana. Wakipata 7 ni maximum sana. Yes, ni grade kubwa sana.
Okay. Na wanaruhusiwa kuja wale ambao imefeli wanaruhusiwa kuja mara nyingi kadri iwezekanavyo.
Yes, maximum huwa tunasema mara 3, ujaribu angalau mara 3. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu unavyojaribu, research inasema unavyojaribu mara ya kwanza, ukijaribu mara ya pili, rate ya sasa hivi au probability yako ya sasa hivi ni tofauti na ile ya kwanza. Kwa hiyo inaongezeka kidogo. Kwa hiyo ukitry, ukifanya kama mara 3, tunaweza tukakushauri otherwise.
Turudi sasa kwa wale ambao hawana kabisa, labda mbegu za baba haziwezekaniki na mbegu za mama hazina ubora wa kutengeneza watoto. Je, wanaruhusiwa wao kuchukua mbegu kwa mtu mwingine?
Yes.
Na kama mimi lesa inaruhusiwa kuleta mbegu zangu hapa, nikasema hizi nazitoa kwa ajili ya watu wengine kuja kuchukua kwa ajili ya kupata watoto.
Vizuri, swali zuri. Kwanza kwenye huduma ya uchangiaji wa mbegu ama gametes, both mama na baba, ziko kama huduma ya kuchangia damu. Damu na mbegu za kiume na kike vyote ni tishu. Kwa hiyo tunavigadi kama tishu. Kwa unavyo donate unachangia kwa moyo wa kujitolea. Sawa? Lakini nianze kwa wachangiaji. Kwa wachangiaji tuna taratibu. Sio kila mtu anaweza akachangia. Lazima tupime ubora wa zile mbegu kuanzia kwenye magonjwa yote ya transmission, ya kuenezwa, lakini pia tuende kwenye vinasaba, lakini pia tuwe na relevant ushahidi kidogo kwamba hizi mbegu zako au mayai yako ni bora. Umeyadonate yataenda kumsaidia anamhitaji. Kwa sababu si kila mtu anayejitokeza kudonate ana mayai ya kudonate. Yes, tunakwenda naye vizuri, kumbe ni poa. Unamwambia asante, kila la heri. Lakini alikuwa na moyo wa kujitolea. Kwa hiyo hiyo ni criteria moja ambayo ipo. Si kila atakayetokea na mtoto ana mayai bora. Anaweza akawa na mtoto sasa hivi, lakini baada ya miaka 3 4 mayai yake yamekuwa si bora. Lakini alikuwa amepata mtoto, si kigezo cha kwamba yeye ana mayai extra ya kudonate. Anaweza akawa alipata na ilikuwa ndio extra hii aliyokuwa nayo. Kwa hiyo next hana. Kwa hiyo lazima kuna vigezo vinapitiwa ili tuweze kuidentify mtu ambaye ni sahihi atakayeweza kuchangia kitu bora kwa yule mhitaji. Hapa tuna make a solution. Second, na hiyo tunaifanya both kwa baba na mama. Baba pia naye anaangaliwa vyote, kwa sababu si mbegu zote ziko bora kudonatiwa na kufanya hiyo huduma. Utakuja hapa tutakwambia asante kwa kujitolea, lakini sio salama. Mbegu zako haziwezi kusaidia hichi, lakini anakuwa amejitolea. Sasa zile ambazo zimequalify, zimepita hicho huo mtihani, zimeingia kwenye benki yetu, zinakuwa ni anonymous. Mtoaji hajui alimtolea nani, pia na mpokeaji hatojua anachukua za nani, ila profile ya kila mbegu au kila mayai ipo. Kwa hiyo yule mhitaji anaweza akashiriki, atachagua, mimi nahitaji mtu wa namna hii, mimi nahitaji hivi, Hivi distribution kutoka sehemu fulani, wengine wanataka wazungu, wengine wanataka hivyo. Kwa hiyo tutaangalia availability na tutamwambia the reality kwamba kipo hichi, hichi na hichi. Kwa hiyo kati ya wale atachagua anachokitaka yeye. Sawa? Sasa akishachagua anachokitaka yeye, maana yake sasa itategemea ni nani. Ni baba ambaye hana mbegu, then tunaangalia huduma ya kusaidia ya baba au tunaangalia kumsaidia mama. Basi kama ni mmoja wapo, basi tutachukua kama ni mama dona ndio kapata mayai, basi tutaunganisha na mbegu za mume wake. Lakini kama ni baba, basi tutaenda kuunganisha na dona, tutaunganisha na mayai ya mke wake, then mtoto anapatikana. Sasa issue iko pale kwamba unaunganisha mayai ya baba na mbegu za nani? Za mama, si ndio? Ni kwamba ile nilishawaeleza na hisi ni anonymous kwamba wale hawatajua. Sawa sawa. Kwa hiyo both side hawatajua, tukishaunganisha tayari mtoto ana nani. Hii inasaidia nini? Hii inasema mtoto sasa gameti zitakuwa za kwangu. Hii ni sawa na damu. Ukipata tatizo kaenda hospitali, si unakuwekea damu. Damu ni vinasaba vya watu wengine. Lakini hakuna mtu ambaye ulitembea barabarani akakuchana akamwambia una damu ya mtu mwingine. No one tell you like that. Hakuna mtu alishakwambia hicho kitu. Kwa hiyo ni huduma ambayo ina awareness tayari ya uchangiaji wa damu. Na zamani watu walikuwa wanakataa damu ya mtu, kwamba wewe utachukuaje damu ya watu wengine umwekee mtu, utambadilisha kitabia na nini. Lakini sasa hivi imesaidia na watu wanaenda vizuri. Kwa hiyo kila mtu kuwekewa damu ni lazima kuokoa maisha yake. Sasa kwenye swala la uzazi pia, unapotoka hii huduma inasaidia kitaalam duniani kwamba tuondoe ile misunderstanding kwenye jamii ya adoption. Watu wanaenda wana adopt kwenye orphanage center, unamuadopt mtoto wa mtu unamleta kwako. Sasa yule anakuja analeta conflict kwenye jamii. Sawa? Sasa zile conflict, either yule mtoto anabadilika au nyinyi mnashindwa kuelewana kwa sababu hana relationship yote na nyinyi, licha ya ile physical love kwamba nyinyi mnampenda kwa sababu ya presence, lakini in contact hana uhusiano na baba wala hana uhusiano na mama. Lakini kwenye hii huduma ya donation, donor ni kwamba itakusaidia wewe nyinyi couples. Kwanza inasaidia mnakuwa na attachment za aina mbili. Moja, kuna financial ama cost attachment, lakini second mna biological attachment. Kivipi? Mke na mume wamependana, wameoana, wana true love, lakini wakapata changamoto ya kutopata mtoto. Sasa wanapo opt kwenda hospitalini wawili, is the true love, wanaonyeshana bado wako pamoja. Sasa mume ana mbegu, mama ndo ana changamoto ya mayai. Sasa kinachotakiwa ni kwamba mtoto anayezaliwa awe na connection na mume ili mama ampende yule mtoto kwa kiwango cha juu, kwa sababu ni mtoto wa mume wake, lakini pia yeye mama amebeba miezi 9. Si kwamba connection ilivyo kwamba mume atatoa mbegu zake zitasaidiana na dona, ila yule mtoto anaenda kukua kwa mama. Kwa hiyo mama utakuwa mjamzito miezi 9, utajifungua, mtoto wako utamnyonyesha, atakuwa. Kwa hiyo ile uhusiano ule ni mkubwa kuliko wale wa adoption. Sawa? Lakini pia baba kama ndiye alikuwa hana mbegu, mama wewe una mayai, wewe mama tutachukua dona, tutaunganisha mayai yako, utabeba mimba. Lakini ile mimba ikikaa tumboni, maana yake wewe utakuwa ni mama asili wa mtoto, lakini mume atampenda yule mtoto kwa sababu ni mtoto mwenye vinasaba vya mke wake. Lakini baba amestruggle sana katika financial issues na kusupport ile procedure mpaka inapatikana. Ni same thing kwamba unachukua pesa unanunua ST gari, unalipaki pale, unaenda kuonyesha ndugu, mtu analipasua kioo cha mbele, unampeleka mahakamani, una react sana kwa sababu una touchness ya kutafuta hela na kununua gari lako, mtu anakuja analipasua mpaka hata kama unaweza ukamfunga, sawa, kwa sababu unaumia gari lako. Sasa je, sembuse mtoto, you see? Kwa hiyo afu tena mtoto ambaye umeweka hela zako, pia mtoto ambaye ana vinasaba vya mke wako. Kwa hiyo unakuta tayari angalau inapunguza ile conflict kwenye society kwamba mimi nimeadopt mtoto wangu, afu anatokea wazazi wake wanasema wewe leta mtoto wetu, wanakupeleka mahakamani, umemuiba mtoto wetu, hatutaki. Mtoto mwenyewe anajisikia vibaya. Ni kweli, it's really sense ukisema chemistry, wewe sio wa kwako, ni wa kwao. Kwa hiyo unajikuta wewe muda wote ni stress, ni stress, ni stress.
Mwitikio kwa wanaume ukoje? Kwa sababu wanaume wengi wanaonekana kuhisi ama kuhisi hili tatizo haliwahusu wao direct na badala yake linamuhusu mwanamke zaidi kuliko mwanamume.
Kwa wanaume wote tangia nilivyoanza huduma hii kuhudumia, ambao mimi nimekutana nao kuwaelezea, I say ni wachache sana ambao wamereject hii huduma. Kati ya 10 labda mmoja ndo alipotea akaenda labda hivyo.
Lakini ukiwaelezea wanakuelewa. Issue iliyopo ni elimu. Kwa hiyo awareness ni ndogo. Lakini wanaume kuligadi kwamba wanaume wana nani fulani wanakataa ni kwa sababu hawajaelezwa. Ila wakielezwa hakuna mwanaume anayekataa. Wote niliwaelezea, tuliokaa nao tukawaelezea vizuri, wametuelewa na wameendelea na procedure na wanawasupport na akina mama kabisa, wanakuja mpaka ile procedure ya mwisho, kwa sababu ni reality ndio ilivyo. Unampa reality, hakuna kuficha wala kufanyaje, ni reality ndio itakavyokwenda. Na yeye kwanza anakuwa na interest zaidi kutaka kufika mwisho ili alisolve lile tatizo, na kweli linasolvika. Walio wengi wamesolve kwa staili ile. Yes, anakuja mwanzoni anajificha ficha, lakini ukimpa uhalisia anaondoa, kwa sababu swala la uzazi ni mtambuka na sio la mtu. Kwa sasa watu wanajificha sijui na nini, sio la mtu, kwa sababu asiyepata primary anaweza akapata secondary, lakini usipopata wewe una kizazi chako. Unanielewa? Hii kitu kinachopollute, kama ulisikia baadhi ya wanavyoongelea, ni kwamba environment inachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo vizazi vijavyo vina changamoto kubwa sana ya kupata watoto kuliko kizazi hichi. Kizazi hichi kina changamoto ya watoto kuliko kilichopita. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ukishakuwa na awareness ya namna ile, huwezi kumcheka mwenzako kwamba hajapata, huwezi kumcheka. Ukimcheka hujui wewe unaelekea wapi na kizazi chako kinaelekea wapi.
Na mtazamaji wa Kidani, ni matumaini yangu kwamba kupitia kipindi cha leo lipo ambalo umejifunza wewe kama mwanamke ama mwanamme ama jamii kwa ujumla kwamba inawezekana na solution tayari ama suluhisho tayari limepatikana la wewe mwanamke ama mwanamme kupata mtoto. Kwa hiyo ni kuungana tu kwa pamoja ili kuweza kumrejeshea mama furaha, kumrejeshea mama amani, kumrejeshea baba furaha na amani. Unaweza pia kuendelea kuwasiliana na mimi katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ama kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Nikushukuru sana kwa kuwa nami na niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, jina langu ni Sauda Hussein. Kwa sasa, kwa heri.